Hamjambo wapendwa watazamaji wa matangazo ya Tukutane TV. Matumaini yetu kwamba nyinyi wote ni wazima wa afya popote pale mlipo, mkiendelea kufuata matangazo yetu. Mmekuwa ni waaminifu kila mara kufuata vipindi vyetu mbalimbali kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV. Mshika picha au tuseme aliyoko nyuma ya kamera mwite Pepewe Wilonja. Bana, nitangulize shukrani za dhati kabisa kwako ambaye unakuwa ni mmoja kati ya wafuatiliaji wazuri wa matangazo haya. Mungu akutangulie. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, tunakuja kuleta utata, tunakuja kuleta komrazi, tumekuja kuonesha mwangaza kidogo. Ni baada ya kwenda kufanya mahojiano na kiongozi wa sekta ya Lulenge. Anaitwa Zawadi Abandelwa Abambe. Tulikwenda kufanya mahojiano naye ni baada ya taarifa moja au nyingine ambazo zilikuwa zinasikika kwenye mitandao ya kijamii kwamba huko sekta ya Lulenge kunakuwa na tozo. Ina maana uongozi wa sekta ya Lulenge ulikuwa unatoza au unatoza raia wa eneo hilo 2000 2000 kwa kila mkongomani au kwa kila raia kwa ajili ya mapokezi ya administrator Mheshimiwa Sami Kalonji. Na hapa juzi juzi Sami Kalonji alikwenda kupokelewa katika sekta ya Lulenge ambako alikwenda kushindikizwa na viongozi wengine wa masekta mbalimbali. Alikuwepo kiongozi wa sekta ya Mtambala, alikuwepo kiongozi wa sekta ya Nganja na viongozi wengine vile vile wa sekta mbalimbali na viongozi wengine wa tarafa la Fizi. Lakini sasa mtafaruku na mabishano yalikuja au tulikwenda kuhojiana au kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na mheshimiwa mkuu wa sekta ya Lulenge, mwenye sekta yake ya Lulenge, Zawadi Abandelwa Abambe, kuhusiana ni kiasi gani walianza kutoza zile pesa 2000. Lakini katika maelezo ya mkuu wa sekta ya Lulenge alikwenda kuhakikisha kwamba ni habari za uongo ambazo sio za kweli na ambazo watu wanakuwa wanazisambaza mitandaoni, hawajui nini chanzo, wanakuwa wanaogota habari, na akasisitiza kwamba ni wengine ambao wako nje ya mamlaka yake au uongozi wake, wale ambao wanamtakia mabaya. Zawadi Abandelwa Abambe alikwenda kusema kwamba habari zote hizo zinazokwenda kutembea mitandao ya kijamii kwamba sekta Lulenge imeharibika, sekta Lulenge inakwenda kuharibiwa na kijana huyo, kwamba serikali kule iongozi vizuri, sijui raia wananyanyasika vilivyo, basi yafuate majibu ya Zawadi Abandelwa Abambe, mheshimiwa wa sekta Lulenge, baada ya sisi kumuuliza baadhi ya maswali alikwenda kujibu yafuatayo.
Jambo ndugu mtangazaji, kwa kweli nina moyo wa furaha sana kuongea na redio yetu ya kimaendeleo. Ni kweli sekta ya Lulenge ina wageni wakubwa ikiwemo administrateur wa territoire ya Fizi, chef de secteur wa Nganja, chef de secteur wa Mutambala na chef de secteur wa Tanganyika, president wa jeunesse ya tarafa ya Fizi, ATA imekuwa charge na administration na ma question politique iko hapa. Wote tuliwapokea kwa furaha, na hiyo tena inaendelea kusema ono ya sekta ya Lulenge yenye nilipewa kuongoza. Tuliwashukuru wakaaji wa Lulenge kwa mapokezi ambao waliweza kuionyesha kwa wakuu viongozi wa tarafa la Fizi. Kwa kweli, acha niwaambie, leo tulifanya mizunguko na administrateur wa tarafa, tulikuwa Mkolochi kuangalia gisi kilalo ya Mkolochi haipermettre tena passage ya basitoyen congolais, na hiyo sababu ni route d'interet provincial. Tuliona wakati administrateur anakuja kufika hapa, ni sherti tumfikishe pale ajionee kwa macho. Aliona, tulitoka naye tukaangalia hopital general ya Kilembwe ilijengwa mprojet ya saa 45 territoire. Tukafika pia ku Epe Nganja nayo iko mwa hiyo projet na tukamalizia ku Epe Isumba. Ningewahi kukuambia kwamba marumeurs zenye ziko zina circuler ku maréseaux sociaux hazina misingi yoyote ile, hazina misingi yoyote. Kuna mtu anaweza kusema Alulenge kulipita haya, na yale, lakini hana mapreuve, hana mapreuve. Watu wengi walikuwa wakiwazia administrateur, population ya Lulenge haitaki kwamba afike Lulenge, lakini mimi ninawahakikishia raia wa Lulenge tulimpokea kwa furaha na nguvu sana, na kuonesha kwamba ni mara ya kwanza mimi kuwa chef de secteur wa Lulenge na administrateur aje kufika mweneo langu na wenzangu wa chef de secteur wote. Et c'est une fois dans l'histoire, sababu na hiyo kimu tunayo, hatukuwahi kuona wakuu viongozi wa masekta zingine kutembelea masekta. Hiyo ni jambo la kuonesha upendo na undugu na kupana moyo katika uongozi wetu. Nitakuambia kwamba Lulenge yote ina furaha na hakuna jambo lenye lilifanyika, sababu ninasikia watu wanasema chef de secteur alikongola 2000 francs sababu ya kumpokea administrateur. Mtu anaweza kuandika kusema kwa réseaux sociaux akiwa nje ya sekta ya Lulenge na iko manipulé quelque soit na ba politicien fulani, lakini sisi kama viongozi wenye kuwa na huruma hatuwezi fanya vitendo kama na vile. Administrateur alifika, lilikuwa jambo lake la kwanza kuuliza raia wa Lulenge. Niko ninasikia mahabari kwa réseaux sociaux kwamba chef de secteur wa Lulenge aliambia raia wa Lulenge kupitia wazalendo wa Kongole 2000 francs par ménage. Ni kweli wala ni bongo? Raia wenyewe walikanusha. Raia wenyewe walikanusha kwamba haiko kweli, na alifanya ma investigation. Hatuwezi fanya vile, sisi ni le peuple d'abord. Tunasoutenir mawazo ya Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi, raia kwanza. Yana maana nataka kuambia raia wa Lulenge wenye kuwa ndani ya sekta ya Lulenge, raia wa Lulenge wenye kuwa nje na raia kwa ujumla ya tarafa la Fizi ya kwamba ile système hatuwezi jamais kuifanya. Mimi kama kiongozi wa sekta ya Lulenge siwezi fanya jambo sawa na lile. Yana maana tuko censé kulinda raia na kumsemea mukaya magumu et non kurançonner population. Hatuwezi hata kufanya vile. Na nilishukuru sababu mheshimiwa administrateur lile jambo lilimgusa, na ndio maana aliuliza raia wa Lulenge, na raia wenyewe wakasema hiyo habari ni bongo mwanzo mpaka mwisho. Chef de secteur wa Lulenge, mimi mwenye kuongea siwezi fanya kitendo sawa na kile. Na hiyo mwangaza labda ningetaka kila mtu aisikie na aikamate kwa samani. Ya mwisho ni kushukuru mwa ile projet yetu ya saa 45 territoire, sisi sekta ya Lulenge tulibénéficier trois projets zenye mimi natoka mkusema. Ni shukurani kubwa kumrudishia Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi na kuambia raia wa Lulenge kwamba gouvernement yetu ya Congo, gouvernement provincial na ba autorité benye kutumika kutarafa wangali wanatujali sisi sekta ya Lulenge, na sisi pia tunapashwa kuwa soutenir, sababu leo ni kuwa umoja ndiyo nguvu yetu. Hilo jambo ninapashwa tu kuambia raia wangu wa Lulenge tusoutenir pouvoir ya Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi sawa na kawaida, sababu bila yeye hii Lulenge labda haingekuwa hivi gisi mheshimiwa alikuja kutukutana. Nitawaambia wandugu zangu, Lulenge ina mambo mengi, hasa zaidi ukosefu wa usalama. Leo kama Fizi inaweza kukosa usalama, ni Lulenge ndiyo inakosa usalama ya kwanza, na usalama unasababishwa na wandugu zetu wa agresseur. Leo wako musekta ya Lulenge, mu groupement ya Basimunyaka Sud pale Minembwe, ni musekta ya Lulenge, na ile ninawaomba kuwa umoja, na ndiyo maana tutaweza adui mwenye kutunyanyasa nchi yetu. Mwa hiyo neno nina encourager vivement la FARDC na wazalendo, sababu ya kuwa nguvu na ule adui tutamshinda. Kualika katika umoja na undugu, sababu tupambanie nchi yetu muhali yote ile. Ni ile ningitaka kuambia. Ninaendelea kuwashukuru kwa umoja wenu ambao mulionesha kwa